Mama Come Close, of course ni Sparkling Bajo Sparko. Record inaitwa Nyota, inapatikana saizi YouTube. Anachukua dakika zako kabisa sufuri uzione. Fiesta ndo hapa, 99.0 FM ndo hapa bana. Mimi naitwa Caleb Koyo, presenters Vice President Worldwide. At this very minute legendary interview ndo kama inaendelea saizi, inaanza saizi mpaka 9 hivi. Niko na Ashtiv. Ashtiv, Bajo alisema ni wewe ulimleta kwenye mchezo, ukamregesha tena ni nini ulifeel kabisa kabisa kuhusiana na ile gap ambayo alikuwa ameacha kipindi amepotea kidogo?
Yeah. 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 Okay, kwanza kabisa mi nilipoingia mtaa Nakuru nilikuwa na hawk yani huko town, nilikuwa nauza machungwa hizi nikitembeza tembeza.
Okay. Okay.
So nikaanza kutafuta yani pale ambapo naweza tengeneza picha zangu hivi za kisanii.
Okay, okay.
So nikapata huyu jamaa alikuwa na print.
Okay.
Nikaanza kumwambia mimi ni msanii, nimetokea kule magharibi.
Okay.
And akaniambia pia mimi zamani nilikuwa msanii, so akaniachia kazi zake za zamani. Nikaanza kucheki, nikamwambia na mbona vipi? So hakunipa reasons but nikajijazia tu, nikamwambia tunaweza kuja basi tufanye kitu, na tukafanya nyimbo mbili.
Okay. Mkafanya. Ilikuwa ya gospel ile.
Ngoma moja ya gospel na moja ya kimapenzi mapenzi hivi. Yeah.
Hiyo ilikuwa how many, about 8 years ago?
No, kimziki okay, yeye alianza mziki zamani mbele yangu, akakuja akawacha, but so kumrudisha kwenye industry ni miaka 2 iliyopita.
Okay, okay. Okay. Miaka miwili iliyopita, lakini mlijuana kitambo sana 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 sana.
Yeah. Yeah. Si sana kabisa, miaka kama tano hivi ya.
Tano nyingi, hiyo ni serikali nyingine ile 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 ile.
Yeah, ni kweli.
I don't know, so ni mtu ambao bado mnachekia na size ya kuna Nyota size inapiga, kuna Off My Feet pia alifanya.
Yeah. Kuna moja alianzia pale Nairobi studio fulani, akakuja Ulopa ya, akakuja akaifanya remix hapa Smart Link Records.
Kwa Ulopa. Okay. Off My Feet hiyo, Off My Feet.
Yeah.
So ni mtu ambao pengine kuna uwezekano mkafanya naye kazi tena na tena na tena.
Yes. Tunaweza kama kuna uwezekano, unajua mengine ya upangwa na Mungu yani.
Definitely.
Yeah.
Aina noma kabisa kabisa. Of course, nataka tuanze safari yako ya mziki around 2 to 3 years ago. Umesema record moja kati ya record mbili ambazo nimefanya na Bajo ilikuwa ya gospel.
Bajo.
Alafu naona pia 2 years ago, of course ilikuwa na ngoma ya gospel hiyo.
Yeah. Yeah.
Unajiweka wapi yani? Unaimba gospel, kuna hapo na J Alto pia Pokea Sifa. That was 5 months ago pia ulitoa, bado hiyo ni gospel.
Yeah. Yeah, okay, mi ni msanii wa Injili, lakini so hiyo ngoma ya mapenzi ambayo tulifanya na Baju ilikuwa ya okay, nilikuwa na idea fulani ya kumsifia mke wangu.
Okay. Okay. Okay.
So unajua inakubalika mapenzi kila mahali, hata kanisani mapenzi yapo.
Okay.
So nikaona nifanye na mtu ambayo mtu wa kuelewa ambayo ni Baju Sparkle, tukafanya naye kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuhusiana na mapenzi kukubalika everywhere 202 kabisa, ulikuwa shule unasema kwamba mrembo wako ukiwa high school, mrembo wako alikupa jina, alikuwa ashakuelewa kama msanii.
Yeah. Ndiye alinipa jina ambayo alinipa jina Ashtiv kama msanii ya
Okay. So ile inspiration ikitoka kwa mtu ambaye unampenda, unapata nguvu kabisa kupambana.
ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Mpaka saizi ukoongelea mke pia
Mke wangu tulianza mapenzi tukiwa shule ya upili, unaona?
bado mko naye mpaka saizi.
Mpaka saizi niko naye, amenizalia watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Sasa familia ni kitu ambayo imekuinspire kweli kweli.
Kabisa kimziki ni shabiki zangu, shabiki wangu mkubwa sana.
Okay. Okay.
Yeah, tupendana sana naye.
Okay.
Yeah.
Aina noma kweli kweli. That was 202. Umekaa kwenye game mpaka saizi. Nataka kujua the kind of sound ambayo ilikuwa mkianza na sound ambayo tunasikia saizi kwenye Nyota. Unajua umekaa long time, so uko in a position kuniambia ile sound naona kama ilikuwa inakosa hii, inakosa hii, inakosa hii, afu naona kama saizi tumerekebisha hapa na hapa.
Kimziki sauti sound ya production.
Sound ile ya production ile. Aha.
Ya unajua kweli yani tunaangalia kitu ambacho tunaangalia katika mziki ni quality.
Okay.
And mimi nikianza mziki nilianzia kule Uganda.
Okay.
Kule Uganda nilikuwa napenda mziki ya Kiganda ganda hivi. Wakati baba alinipeleka kule Uganda.
Okay.
So tulikuwa na rekodi ngoma tu yani hivi hivi tu kwa manyumba hivi, hautaki kuangalia quality, wewe bora msanii, unaona.
Okay. Okay.
So nilipokuja huku Kenya Nakuru, so nikaanza the more unakaa na wasanii tofauti tofauti, unaanza kulearn different quality ya mziki, type of music.
The more okay.
Yeah.
So mambo mengi kabisa yamebadilika yani kabisa kwenye sound yako kama Ashtiv, sound ya
Yakaanza kubadilika badilika ya. So Ashtiv wa sasa si kama ule wanaimba wa zamani yule.
sio kama wa Uganda ule.
Yeah.
Umebadilika.
Ndio huyo.
I think it's a good thing. Umeingia Nakuru, umesema sio muda mrefu kabisa umekaa town.
Yeah.
Sound yetu inakaje? Ni sound ambayo tunaweza uza nje.
Yeah, inaweza uza cause ukiangalia hata muziki, ukiangalia hata muziki umecheza kina Nyota, Nyota Mfalme, unaona hiyo quality ni quality nzuri kabisa ambayo ikisikika kama ikisikizwa nje ya nchi Wanajua kweli Kenya kuna vipaji, Nakuru kuna vipaji na kuna production kalikali.
Okay. Okay. Aha. Wanaelewa kweli kweli. Okay. Okay.
Yeah.
Aina noma. Twende kwenye rekodi yako inaitwa Sara. Hiyo ndo kama nataka tuanze nayo, tuanze safari hivyo. Nataka nipige ngoma zako kama tano before tumalize kipindi, tano kabisa maximum. Ya kwanza ni Sara. Sara, Sara ni nini kweli kweli hapa kwenye Sara?
Sara. Okay, Sara ni alikuwa mshikaji, yani alikuwa rafiki wa karibu sana.
Okay.
Yaani kama uliangalia kwenye mitandao kulikuwa na mabinti ambao walikuwa wanaenda kule Saudi Arabia, ambao walikuwa wanafanya makazi, wanateswa huku, wanadhulumiwa.
Aha. Okay.
So kulikuwa na rafiki wa kwangu mwandani wa karibu, hakuwa anaitwa Sara, alikuwa anaitwa jina lingine.
Okay.
So kwa sababu alipatwa na msiba ama aliaga dunia, singemuimba ati hilo jina lake kwa sababu ya familia na mambo fulani.
Okay. Okay. Okay.
So ikabidi nimpe jina Sara. So Sara nilimkataza kwenda kule, akadhani kwamba niko na wivu sababu ya ubeshte.
Akaenda.
Yeye akaenda, akadhulumiwa, akapata mateso kule.
Okay.
Aliporejea nchini, hakumaliza hata siku moja na akaiaga dunia.
Okay.
Yeye alisononeka sana.
Akaiaga dunia. Okay.
Rest in peace, yeah.
Nilikuwa naangalia hii video kati naangalia record zako juzi kati, ikanikumbusha Saudia ya Nyota Mfalme.
Yeah. Nyota Mfalme.
Alikuwa na idea the same ile toto ameenda Saudi pia anapigwa kule, anateswa kule, ndege bado iko hapa kama anasafiri safiri hivi, you know.
Yeah, lakini mimi nilitoa mbele. Yeah. Yeah, ni kweli. Lakini mimi nilikuja mbele hapo, nilikuwa sijamjua Nyota. In fact hii wimbo nilitukutanisha pamoja mimi na Nyota, tukaanza kujuana, kumbe da.
Aha. Aha. Okay.
In fact kuna director anaitwa Mato ndiye aliniambia da, niko na msanii wangu anaitwa Nyota ametoa wimbo ya Saudia, na wewe pia umeimba Sara, idea ni Saudia.
Okay. Ya Rida ule. Aha. Aha. Bado ni the same. Okay.
Na sasa nikamuuliza naye alikuwa anazungumzia nini, akaniambia da, yeye alikuwa anazungumzia sijui mchumba, na mimi nikasema okay, hamna shida.
Aha.
Hamna shida, hamna tatizo.
Okay.
Yeah.
Topic kama hizi hapo of course bado ni conversation kubwa ambayo nchi inakuwa nayo, watu kwenda Dubai kutafuta riziki, lakini inakuwa noma yani.
Yeah. Dubai ndio. Yeah.
Mziki una feel like wasanii ambao wako saizi wana address vizuri venye nafai ku address yani.
Okay, unajua mziki sana sana East Africa inaendana na msimu. So unaweza pata msimu fulani wasanii wanaimbia kitu fulani ama style fulani. So hapo hivyo siwezi ongelea.
Okay.
Yeah.
Lakini kama tunajaribu kweli kweli.
Tunajaribu Kenya, nafurahi na Kenya kwa sababu ina invent, yani inatoa mtindo wake kila wakati, kila wakati.
Okay.
Kesho utasikia style fulani imetokea ya Kenya, hatuigi saizi kama zamani.
Okay. Okay. Hakuna kuiga kama zamani, hiyo ndo nasema.
Yeah.
Of course Ashtiv anasema push, ipo siku utapiga kisegere nyuma. Kaleson anasema hivyo. Kaleson unamfahamu?
Hey, Kaleson rafiki yangu mkubwa sana.
Bwana mkunaji, enda taratibu.
Kaleson nampenda sana, rafiki yangu mkubwa sana, tunasapotiana, namsapoti, ananisapoti sana.
Aha. Aha. Nice, nice.
Nampenda sana huyo jamaa.
Aha. Mambo vipi mzee Babu President Jombanastic kutoka Free Area to the top, next level as always. Asanteni kabisa Free Area. Jomba nipe ngoma kubwa kabisa nipige saizi. Fiesta Africa on fire, Gotesa na Ashtiv msanii wangu wa nguvu. Mwambie Jombanastic na muaminia.
Asanti, asanti kabisa, asanti, nampenda huyo.
Jomba ndio huyo. Uliza msanii alipelekwa wapi J Alto? Mimi ni fan wao sana.
Oh.
Play for me yupo nami by Lenson K. I be pressing that. J Alto yuko wapi?
Okay, Jalto ni ndugu yangu, tulikuwa tunapendana naye sana, tulifanya mziki sana, lakini sasa kwa sababu ya dini, unajua dini inabadilisha, labda ulikuwa Mkristo unaenda unakuwa Muislamu ama Mkatoliki, unaelewa.
Okay. Okay.
So Jalto kwa sasa dini yake hairuhusu kuimba nyimbo ambazo tunaimba.
Okay. Okay.
Alienda katika hii kanisa tunaita Repentance and Holiness.
And holiness.
So hiyo haimruhusu, inakuwa ngumu, lakini yuko mzima, tuna interact, tuna share my idea, lakini so muziki labda nachapa hiyo ingine ambayo siwezi nikasema.
Inakuwa ngumu kabisa ajihusishe tena. Yupo. Okay. Okay.
Yeah.
Aina noma kabisa. Hello Hero Radio, ni Njeri Kindness toka Nakuru. Ningependa kuchezewa yupo nami by Lenson K. Muwe na siku njema. Takuja kuipiga. Saizi naenda kwenye cover za Fiesta, afu takuja kuanza kupiga record za ASHTIV in the building. Kama kuna swali kwake, wewe lete. ASHTIV we live right now on Facebook Hero Radio, pale kuna video fulani pale inaonyesha mubashara venye kama situation zipo studio, unaweza ukashare hiyo pia na washikaji zako town. Kila kitu iende sawa sawa. That's good. That's good.
Stori zao nasikiza
1:33 PM bana, ngoma ambayo tunapiga cover yake hatujasikia kabisa, cover nyingi kabisa zinafanya kwenye hii record. Of course ni record ambayo tulianza nayo kwenye intro tu, ngoma ambayo tumepiga kwenye intro, kama unakumbuka kweli kweli, unanielewa kweli kweli, ilikuwa ile toast of course ya ule mtoto toka pande zile, ule mtoto ambao ni 20 years old. I'm talking about this lady right now. Saizi anapiga huko nje ima show around around. Hii ngoma ndo original.